Hii maadui wanawashwa, damu zao zinachemuka, boiling point imeshafika 1000%. Wako zile za Arsenal itapigwa na Fulham kweli? Hii Arsenal sipigwe na Fulham. Yani wana tense mpaka game zao hawawezi enda kuwatch, wanangoja tu ya Arsenal. Arsenal inawawasha. In short, hawa maadui wanakuwaga Arsenal fans in denial, hawaonangi hata games zao. In fact, maadui wengi wanajuanga mpaka lineup ya Arsenal, players wa Arsenal mpaka wa bench mpaka third squad, na hawajui hata players wao wa first team, most of them hawajuangi juu wivu inakuwa imewashika mbaya sana. Na mimi nataka tu niwaambie hivi na niwa advise juu mnatukazia kazeni, lakini mkumbuke sisi pia tukishinda, msisahau kuja kutuambia congratulations wakati tumeshinda. Na pia kama mtaki kutuambia mnaweza kaa, juu sisi tunapenda Arsenal, tushinde tusishinde, tunapenda Arsenal. Tulichagua hii Arsenal kama tuko sober, tukiwa watoi, na tutakaa fans wa Arsenal forever. Na hiyo Fulham lazima ikule kiboko. Amas! Tukutane pale ndani ya Alpha Kir Lounge pale Mirema Drive, tuone hii game hapo.
We all know Fulham ni timu kali. Bwana, sisi wote tunajua Fulham ni timu kali. Wanataka kuja pale Emirates Stadium kutukaza tusibebe EPL, lakini ni sawa. Najua pia mashabiki wa Manchester United na wa Chelsea wote wanakaza juu kwamba Arsenal isibebe EPL. Endeleeni kukaza matako, mtapasuka tu. Nataka niwaambie hivi, imefika sasa mahali inaitwa the running, the final four. Sasa ile kupigwa labda ngeta. Na najua on Monday Everton ya Ndiaye, Everton ya Beto watakanyaga mzee kipara Pep Guardiola na tuende 6 points clear. Bana, EPL ni yetu. Alafu uone Tuesday Champions League, Atletico Madrid lazima tuwakanyage shingo bwana. Tunabeba vikombe mbili za maana, EPL na Champions League bwana. Watu wangu salim relax. Bwana, hii ndio mambo imeanza sasa. Tunakula vitu mnono mnono sasa hii mali imefika. Ni mbaya.
Mbaya. Masaa ndio inatenganisha Fulham na kichapo. Bana, makosa Fulham watafanya ni kukuja pale Emirates. Juu pale ni kuchinja na kuua. Sasa hii hatumeamua tuachilie vikombe. Vikombe ni za Arsenal, timu kubwa. Na tukishamalizana na Fulham leo on Tuesday, Atletico Madrid wajipange ni kufinish kumalo. Bana, Champions League ni yetu na Premier League ni yetu, ni mbaya we.
Hakikisha kabla hajakazia game we anabadilisha ngoza. La anangoja ati anakazia Fulham apige Arsenal. Hata ajiite Fulham afham sisi analima yeye. Game ni pale Emirates na hapo saisi Emirates hapo ni Iran Stadium. Hapo nyasi yetu ameweka landmines. Haye hakikisha kabla hajakazia game we anabadilisha ngoza. Since last year 10-5 mpaka 10-6 hajabadilisha ngoza ati anakazia Arsenal. Haye wote Arsenal ligi tulishabeba, sisi anangoja kubeba. Haye tupatane.
Yeah. Woza guys, leo utaona tu watu wenye kuna akili timamu wakijikusanya tu, na si wawili si watatu, karibu dunia mzima wakijikusanya tu ati wanaenda kukaa nyuma ya Fulham. Ati wanaenda kukaa nyuma ya Fulham, Fulham ipige Arsenal. Alafu 90 ikishaisha Fulham imenyoroshwa, utaanza kusikia tena wakisema ai Fulham ina support Arsenal. Hii Fulham ina support. Sasa kama unajua Fulham ina support Arsenal, kwa nini unaenda kuisupport? Ni kukosa akili. Na hapa hakuna cha Fulham ina support Arsenal. Hii ni game. Kila mtu ashinde game zake. Fulham wanataka win. Arsenal wanataka win. Na ukweli ni kwamba Arsenal watanyorosha Fulham. That is, huo ndio ukweli. Sasa kimbieni mfanye chenye mnataka kufanya, lakini ikishaisha 90 utakuja kuniambia. Na utasikia ukisema hii Fulham kwa tunajua Fulham ina support Arsenal win. Hii Fulham mtasema hivyo mpaka season itaisha. Na guys, hii kikombe Arsenal wanachukua. Arsenal nimerudia wanachukua. Nimerudia mara ya tatu, wanachukua. Aya, wanachukua. Tukutane. Tukutane 90. Na ujue leo Arsenal wanakaa juu ya table tena point 6. Na mtu asiniambie tena Man City hawana game inaenda hawajacheza. Monday Everton inawasambaratisha ama draw. Ni mbaya. Wewe.
Asante Mungu. Jehova Mungu, Arsenal inacheza na Fulham. Fulham ni watoto ya Arsenal kwa sababu kwa hiyo Fulham watoto wetu wako hapo karibu ini. Tuko na Smith Rowe. Tuko na ukijana dread ya Nigeria. Mungu tupatie ushindi. Tukiwin tutakuwa wa humble na tutakurudishia shukrani. Sasa sisi watoto ya Arsenal hatuna pressure, hatuna bugudha. Jehova Mungu, tukiwin tutasema erokamano. Enyingi Yesu Kristo Papa aka Lewiso ameomba na kuamini. Toulouse.
Woza guys. Hey! Fulham. Fulham. Simutumane tu. Tumaneni tu point. Kutumana point ni rahisi kushinda kuenda. Juu mkienda mnaweza pigwa bao tano. Tano zinaweza ingia kwa Fulham, zinaweza ingia. So kutumana point, unaweza tumana point na bao moja. Na hiyo story trust hiyo imeisha. But lakini nimesikia Arsenal wanasema kwamba wanataka mkuje msafishe uwanja. Wamechoka sana, wamekuwa na game katikati ya wiki, so hawakukuwa na nafasi ya kusafisha uwanja. So kujeni msafishe uwanja ndio Atletico Madrid wakiingia pale. Wakiingia pale wasitamani kutoka. Wasitamani kutoka. Yaani chenye kitafanya tu Atletico Madrid watoke pale ni ile kichapo watakula. By the way, hiyo game ya Atletico Madrid, Arsenal hawatawapea bao mbili ama tatu. Ni mingi. Ewe, sitaki.
Bana, tulisema tutakaza hadi game week 38. Na Arsenal wanacheza dhidi ya Fulham kesho, na tunajua sisi tuko nyuma ya Fulham. Fulham hawatatunyima furaha. Hii weekend tulisema lazima vitu zipigwe, sherehe itapigwa, Arsenal watapigwa, alafu Manchester United itawin game yake bana, ni mbaya wewe.
So tomorrow 7:30, Arsenal versus Fulham.
Should I give you my prediction?
Yes.
1-0 Fulham.
Wacha Wacha ku huyo msee.
Fulham wins. Fulham wins that game.
Okay.
It's my prediction. I'm entitled to it.
I think wanaenda, this game is going to be a 1-1 draw.
Naona Arteta ashaamua kuwa mafans wa Arsenal. Naona Arteta ashaamua kuwa mafans wa Arsenal. Yaani kesho anacheza against Fulham na ashapoteza tayari. Ashapoteza tayari ya kuwa hajacheza jameni. Arteta huwa mafans kabisa. Huwa mafans kabisa. Nataka kuambia mafans wa Arsenal hivi. Kesho ni Fulham, lakini hata Arteta mwenyewe anajua ashapoteza. Hata Arteta mwenyewe anajua ashapoteza. Sijui nyinyi mnangoja nini? Sijui nyinyi mnangoja nini? Fulham wako na full support from every team pale Premier League, outside Premier League, wote wana support Fulham kesho. Jameni, hamwezi ponea. Maombi ya watu 1000 na maombi ya watu 11 ni wapi na wapi? Ni wapi na wapi? Anyway, Fulham kesho ni kichwa. Kesho Fulham ni kichwa, mwambie tunakaza manze. Hatuchoki kukaza, hata msamba kitaka ipasuke. Tutakaza kabisa. Ikipasuka tutashona, tuendelee kukaza. Anyway, mafans wa Arsenal mjipange kesho mkipigwa na Fulham, mjipange venye mtalia, venye mtafanya. Juu Arteta ashajua ashapoteza hii kitu bana.
Fulham, be warned. Be freaking warned. As we are going to play with you, our mission is very simple. Switch you from full harm to half harm by halftime. And from half harm to no harm by full time. Yeah, because we mean business on this Premier League. We must win you. We must beat you. Mandatory. Yes. And we must score as many goals as possible. Oh, and by the way, guess what? The bag of goals is here. And the bag is in need of goals. It is up to you to decide. Do you want us to score 3? Do you want us to score 4? Decide and let us know. Because as we are more than ready, more than ready to win and beat you on this Premier League. Yeah, and you know why? Because you want to carry that trophy. Yeah, very simple. Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Tukutane pale ndani ya Al Fakir Lounge pale Mirema Drive, tuone hii game hapo hivi. Wewe.
Ah, Tambla.
Yes.
Fulani ya nini?
Wewe usikii. Sisi tulisema kama broad based, hatuwezi lose mara mbili. Hatuwezi kaza mara mbili ikatae. Ati nasikia sisi kama Fulham tuko na Arsenal. Ati tuko na wao huko kwa Emirates. Huko kwa Emirates sasa nikuulize Southampton iliwapigia wapi?
Si Emirates.
Si ni huko Emirates. Sisi tukisema kama broad based, tuko hapa kuona the downfall of Arsenal.
Ni Emirates.
Hatuwezi kaza mara mbili ati tu lose tena. Karma karma. Tumerelax. Tunajua in Fulham we trust. Mimi nakuanga fan wa Fulham since 1900 BC. Tunajua Fulham lazima ifanye mambo yake. Lazima Fulham ifanye mambo yake ati Arsenal itupige. Itupige iende wapi? Ati Arsenal ibebe ligi. So walisema wanabeba quadruple ikaenda hivi. Wakasema wanabeba treble ikaenda kwa maji. Wakasema treble sasa mambo gani? Sisi tunasema Fulham inajua inafanya mambo yake. Si kuna Harry Wilson huko. Si kuna kujia kina Lukic.
Ni mbaya.
Sijui kuna Jimenez huko. Si watafanya mambo yao ati tupigwe na Arsenal. Si huko kwani Emirates kwani kuna nini huko? Si huko tunawashanda. Kitu hii Arsenal itatoka hii season. Watatoka tu wakiongea tu mdomo ama watoke na chupa ya maji. Ni mbaya.
If tomorrow 7:30 I beat Fulham, I go 6 points clear. On Tuesday, I beat Atletico Madrid. I'm in the Champions League final. Something I have not done for 20 years. Huh? Alafu Monday, kimungu mungu Monday, Everton iamue tu kuni surprise inishikie Man City draw, hata siwapige.
Generali, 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 1 minute kidogo. Hongera, naona umejitengenezea kikombe. Generali, bado masaa ligi bado haijaisha generali. Umetoa wapi kombe generali? Tuambie umetoa wapi kikombe?
Arsenal General, inakuwaje mmepewa vikombe saa hii? General, General, General. Kidogo tu mashabiki wa Arsenal waongeleshe. Najua ni masaa. Bado Man City bado wako kwenye game. Bado General, General kidogo, General. Arsenal General kidogo tu. Wana Arsenal tuambia nini? Masaa? Masaa? General, nini? Mna imani mtachukua ligi? General kidogo, General, General, General. Bado, bado, bado hamna uzoefu wa kubeba kikombe, Generali. Hamjazoea kubeba vikombe. Bado General. Sema kitu Generali. Tuongeleshe tafadhali Generali. Masaa. Masaa. Ama next season. General, please, please, sema kitu General. Sema kitu General, please. Huyo ni General wa Arsenal, inasemekana haizi ongea, bali ukiangalia wana imani wataweza kubeba ligi. Kwako mtazamaji wetu wa SPM Sport KE, tuambie ligi imeenda mabado.